Sasa hivyo vitu vingine unavyosoma hivyo vitu vingine havihusiani. Wewe umesema unasoma meseji za Lydia. Sasa SMS zangu mimi mbona zinakuhusu nini? Alafu huko kudhalilishana vitu vingine tumekeana hadharani. Kama nivyo nipeni simu yangu niondoke.
Sasa mimi nipo kwenye chatting zako wewe na Lydia. Kwa hiyo
Sasa ndo usome mpaka na privacy zangu jamani, mbona tunadhalilishana?
za huyo Mchina sijui uliosema mfupi nyundo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Naomba simu yako iweke tu pale. Usinipe mimi wala usimpe brother hapa, iweke tu pale kwenye kigoda pale.
Simu yangu hii kwa nini niweke pale?
Simu yako kwani ukiweka pale nani ataishika? Manake bado itabaki katika himaya yako. Tafadhali nakuomba, kama kweli wewe unahisi ni msafi wa moyo na roho na hakuna chochote unachokificha wala hakuna uongo wote ambao umeubeba moyoni mwako, weka tu pale simu yako, wala hatukulazimishi, wala usipoweka hakuna adhabu, na ni matakwa yako na ni hiari yako. Kama inakupendeza na unahisi umesimamia ukweli na una tatizo na huyu brother hapa, weka simu yako.
Sasa mimi simu yangu naweka hapo ya nini? Wewe kama wewe simu huitaki na huyu haitaki. Haya mimi simu hapo naiweka.
Yaani wewe iweke tu pale, si tuna maana yetu kwa kufanya hivyo. Wewe iweke tu pale kabla hujafanya kitu chochote, yani wewe iweke tu pale.
Mimi simu siweki.
Manake uliomwambia huyu ni kweli na una uhakika nayo.
Sijasema. Sijasema chochote kabisa, sijasema.
Unajua kwamba mwisho wa siku jamaa akiamua kufuata sheria, sheria haimsikilizi mtu kama ni mlevi. Manake utaweza kuyathibitisha maneno uliyoongea kwamba ni kweli. Hebu angalia watu wanakuonaje pale. Watu wote wanaokutazama pale wanakuonaje kwa hiki kitendo ambacho umekifanya, kwamba umeshalopoka. Na mimi nahisi huu ni mpango wa Mungu.
Kweli kabisa.
Yaani Mungu akutaka uongo uvuke mwaka 2025, na ndio maana ule ule usiku mambo ukayamwaga.
Sasa wewe, kwa hiyo wewe shemeji umeamua kuja hapa kunizalilisha nyumbani kwangu, si ndio?
So kudhalilisha shemeji.
Yaani hapa ni kudhalilishana, maana inawezekana uniletee watu hawa hapa alafu unaniambia niseme vitu ambavyo sijui. Hivi huu sio udhalilishaji kweli? Kwani mimi niseme kitu alafu nisikumbuke? Kwani mimi akili sina? Mimi kitu sijasema. Mmenifuata kwangu, yani
Sikia, nakuomba tafadhali, naomba nipe simu yako.
Hii ni simu yangu, ina privacy zangu. Mimi nakupa wewe kama nani? Sikujui. Kama ni majambazi, kama mna mpango na huyu mmepanga naye dili, mnataka mje mnivamie au mniteke mnichukulie simu yangu. Ina vitu vyangu vingi vya msingi. Kwa hiyo siwezi kutoa simu yangu pasipokuwa na sababu maalum.
Kama nikikupa simu yangu mimi iPhone 16 Pro Max ushike mkononi, alafu unipe hiyo yako Samsung tuiweke pale kama dhamana, tupo tayari?
Hapana.
Maana yake yale maneno ambayo umeongea ni kweli, si tufuate hatua.
Sijasema.
Brother, amesema hajasema?
Kasema, yani kasema brother, kasema kabisa, yani mimi na uhakika, yani mimi na akili zangu timamu. Hata yeye mwenyewe ukimwangalia macho yake kabisa yanaonekana yani anajua ukweli.
Sawa. Yule umesema yule nani bosi wa mke wako anaitwa nani? Maki, Mr. Maki.
Eh, Mr. Maki.
Sawa, unamfahamu Mr. Maki?
Ndiyo namfahamu.
Unamfahamu vipi Mr. Maki? Na una ukaribu naye gani? Unamiliki namba yake? Na uwaga mnawasiliana nini?
Sina namba yake.
Sawa, Mr. Maki unamfahamu vipi?
Ni bosi wa rafiki yangu.
Umewahi kuonana na Mr. Maki?
Ndiyo.
Mlizungumza kitu gani?
Story tu kawaida.
Sawa. Upi ni ukaribu wako wewe Mr. Maki na shoga yako? Wewe unasimama kama nani hapo katikati?
Yule ni bosi wa rafiki yangu. Kwa hiyo na mimi ni rafiki na mimi ni kama rafiki yangu tu.
Rafiki yako wewe Mr. Maki?
Yaani sio rafiki yangu kwamba ni rafiki yangu, hapana. Ni bosi, yani ni bosi wa rafiki yangu. Kwa hiyo sasa sijui niweke vipi, ila ndo hivyo.
Kwa hapo ndo umeongea nini sasa? Yaani unadanganya lakini hata kuupanga uongo wako hujui kweli? Unajua hapa si hatuchekeshi dada yangu. Unajua ni maisha ya watu. Unajua hizi ni nafsi ambazo zinazungumziwa hapo, unajua? Unajua huyu brother anapitia wakati mgumu, unajua hilo?
Hebu tuambie ukweli Asma, tuambie ukweli tu, nini kinaendelea ambacho wewe unakijua na ulikilopoka ambacho brother pale akijui nini? Tuambie. Mimi naamini akina Asma wanakuwaga watu wema sana na ni wazuri sana kuanzia nafsi mpaka nyuso zao. Tuambie ukweli. Asma, mshinde shetani huyu anaokuambia kwamba usiseme, usiseme, usiseme. Kwani hao kina nani mpaka wakuoji? Huyo shetani. Lakini hiyo nafsi ya pili inayokuambia kwamba Asma, sema ukweli, sema ukweli, huyo ni roho wa Mungu. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuongoza katika nia njema. Tuambie nini unakijua?
Kiukweli sijui chochote.
Sawa, naomba simu yako.
Kuna Asma, si umpe tu simu tumalize. Kwani shida ni nini? Si umpe tu tumalize. Kwani unapenda kuona mimi ninavyoteseka?
Kwanza kwenye simu yangu nampa, unaenda wapi na wapi?
Si tuende.
Si search popote simu yako, naomba tu iweke pale. Wala sitoi, kama unahisi nitaikagua siikagui. Iweke tu pale. Hata usiwe na wasiwasi na mimi. Iweke tu pale. Sana sana tu mimi utaniambia tu lock, au kama sio lock, kama kuna pattern, kama sio pattern, wewe weka tu pale.
Lakini naweka pale. Lakini mjue si, yani naweka simu pale lakini
Sawa, sawa, sawa. Wewe fanya hivyo.
Yaani yote sisi tumeshakubali. Wewe fanya vyovyote vile, sisi tutakufuata sheria zako unazotaka wewe, lakini simu tu tuwekee pale. Yaani huo ndio roho wa Mungu anakuongoza katika njia iliyo sahihi. Sasa si mambo kama hayo. Sawa, ile simu ina pattern lock au
simu yangu haina pattern wala lock.
manake ipo free.
Ndio.
Unaniruhusu niishike?
Sasa wewe simu umeweka ni umesema niweke pale. Sasa hivi tena unataka uishike.
Kwani nikishika kuna ubaya gani? Nikishika manake ndio tayari nimeipekua.
Sasa kwa nini uishike?
Naishika tu.
Na ukiishika ndio chanzo unataka kuipekua.
Kwani una wasiwasi kwamba ile simu ina vitu vibaya?
Hapana, lakini hiyo simu ina privacy zangu mimi.
Sawa, mbali na privacy zako, unahisi ile simu ina siri ambazo zilijificha kwa miaka mingi, unahisi?
Hapana.
Kwa hiyo niishike tu, si ndio?
Hapana.
Kama unaruhusu nishike, maanake ile simu haina tatizo. Ila kama unakataza nishike, maanake ile simu ina mambo mengi makubwa mabaya. Inawezekana kuliko hata asili ambayo tunahisi. Uongo kweli?
Simu yangu haina mambo mabaya.
Kwa hiyo nishike, si ndio?
Sasa wewe simu yangu wewe ni wewe uishike. Sawa, unaishika unaenda wapi?
Mimi sikagui popote, naangalia tu kile ulichoniambia ni kweli kwamba ina lock au haina.
Sasa simu nishakwambia haina lock.
Kwa hiyo unaruhusu nishike niangalie kama kweli haina lock?
Sawa.
Mtazamaji, nimeruhusiwa kushika simu ya dada hii hapa kuangalia kama ni kweli haina lock au ina. Lengo sio baya, lengo ni kuhakikisha kwamba huyu jamaa anaujua ukweli wote ambao umejificha, kama upo, na kama haupo ni amani, tunaishi maisha ya amani kabisa. Umeniambia hii simu haina lock, mbona hii simu ina lock? Brother, hebu jaribu basi kuzungumza naye, kumuomba basi, maana naona kiza kinaingia, tumetoka mbali, safari ndefu mpaka kufika hapa na bado kiza kinaingia.
Kwani Asma wewe si haujui chochote? Sasa kwani ukituruhusu tu si tuangalie tukajua chochote kinachoendelea, si basi? Kwani sasa mimi unaniweka kwenye hali kama hii? Si utupe ushirikiano tu, si tukague tumalize tuondoke. Wewe si haujui chochote? Tutolee basi hiyo lock, si tuangalie.
Kwani nyinyi mnataka kuangalia nini?
Wewe tutolee lock, kuna vitu tukague, haujui chochote, si ndio tujue kweli.
Kwanza mimi sitokagua kwanza. Mimi nataka tu nijue lock, hata sina haja ya kukagua. Na kama uongo shika lock nitolee wewe mwenyewe uone kama mimi nitakagua.
Kikubwa uniambie tu lock ni ngapi ngapi. Sasa mbona
2 3 4 5.
2, naomba utoe tena tafadhali.
2 3 4 5.
2 3 4 5. Ah. Ni namba za kawaida kilikuwa inatusumbua. Sawa, tunaiweka pale pale. Lock tunaijua sasa ni 2 3 4 5. Lakini bado utakimbia nayo. Mbona kama unapanda una wasiwasi sana na unatetemeka? Shida nini?
Mimi sina wasiwasi.
Sasa hii simu itakaa mfukoni kwangu kama una wasiwasi. Na wala mimi sina haja ya kuiba wala kufanya kitu chochote kibaya. Au una wasiwasi?
Sasa mimi nakuamini vipi kwani nakujua?
Si nipo hapa mimi, siwezi kuiba hii simu. Au kuna kitu chochote natakiwa niweke dhamana kwako ili uniamini?
Ndio.
Kitu gani unataka?
Weka hela
Hela kiasi gani?
hata kuanzia 50,000.
Sasa ndio utaamini kwamba hii simu mimi siibi. Hamna shida. Brother, endelea tu kumuelezea, hamna shida. Hai hapa. Brother, usisikitike sana, ndo tupo tayari vitani hapa. Mbona unakuwa mnyonge hivyo?
Natamani kujua kaka, natamani nijue.
Ah, sasa hata kama unatamani kujua hutakiwi kuwa mnyonge hivyo kaka. Maisha sio kwa ajili ya watu dhaifu.
Naniumiza. Naniumiza bro.
Ah, hapana, usiwe dhaifu hivyo. Kuwa strong, jikaze basi. Tupo hapa wote tunapambana, umeona?
Sawa.
Sasa mimi napokuwa nakupambania wewe alafu wewe unakaa tu kimya, unashindwa hata kunisaidia, huyu binti ananizidi mimi, umeona? Na mimi simjui anijui, maana yake kweli ana uwezo wa kukataa chochote ninachomwambia. Wewe ndio wa kunisaidia mimi, na hili jambo ni lako.
Sawa kaka, haina shida.
Kabla hatujaenda hatua inayofuata, unajua kama mke wake na brother hapa Mama Jackson ana ujauzito wa miezi 5.
Ndio najua.
Ujauzito wa nani kwa unavyojua wewe?
Sasa ujauzito kwa nani zaidi ya mume wake jamani?
Una uhakika?
Ndio nina uhakika.
Na yule mtoto wao wa kwanza Jackson,
Jamani. Kwani wewe si ndio mme wa rafiki yangu? Kwani yeye alivyowafanya kule aliwaambia kwamba mtoto ni wa nani?
yeye amesema kwamba alikuwa anajua kipindi chote tangu 2022 mtoto amezaliwa, mtoto ni wake, mpaka mwaka jana mke wake amepata ujauzito, anajua ujauzito. Ila hapa katikati ndo mmemtatiza mara baada ya wewe kulopoka yale maneno roji ya kwamba huyu ni mwanaume kivuli na ndio maana watoto kupatikana kwa watoto amesaidiwa. Unaona ulivyoharibu hapo wewe mwenyewe.
Ni pombe.
Kwa hiyo ni pombe au ni kweli? Maana wanasemaga walevi wanaongeaga ukweli.
Hapana, ni pombe.
Sawa. Mtazamaji, wala hatuna nia mbaya wala nia ya kumuonea mtu. Mbona una wasiwasi?
Nataka,
Umesema nikupatie 50,000 nikiwa na simu yako utakuwa una wasiwasi.
lakini hujasema kwamba simu unataka kuangalia, umesema unaishika tu.
Sawa. Naomba niangalie mazungumzo yako wewe na mke wake brother Mama Jackson, lakini umesema una mawasiliano na Mr. Mark ambao ni bosi wake na Mama Jackson. Naomba niangalie kama kweli namba yake humu hamna na hamna mawasiliano.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Bwana, nipe simu yangu. Kama shida tu ni hela, hela yako chukua, nipe simu yangu.
Asma, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Kwa nini tusimalize tu ili jambo liishe? Mbona unakuwa na roho ya hivyo? Kuwa na roho ya ubinadamu basi, kuwa na roho ya ubinadamu hata kidogo, hata kidogo. Yaani unajua hata hawa watoto wenyewe tunawakatili. Unajua na wao wanaishi kwenye kivuli ambacho hawajui. Kwa nini tusijue tu ukweli, yani ikajulikana?
Kwa nini isijulikane? Kwa nini usiseme tu ukweli?
Sasa wewe unataka ukweli gani zaidi ya kwamba wewe ndo baba Jackson na Jackson ni mwanao?
Lakini sasa mbona wewe ulisema mimi yule sio mtoto wangu? Mbona wewe mwenyewe ulisema kwamba yule sio mtoto wangu na unachokataa ni nini? Sasa kama wewe una uhakika basi turuhusu tukague simu yako tuangalie kama kweli wewe ni mwema na kama unawapenda wale watoto pia, kama unampenda Jackson fanya hivyo mi nijue.
Jamani,
Na mpaka mi nafika hapa hata shoga yako mwenyewe hajui chochote na wala hatutamwambia chochote, ila mi ninachotaka tu nijue ukweli basi basi.
Sasa hivi unafikiri mke wako akijua wewe upo hapa kwangu na unaniuliza maswali, kwa hiyo wewe umwamini mke wako, si ndio?
Unajua wewe ndo umetia dosari, yaani wewe ndo umeweka hiyo nani, na wewe ndo kama umenifungua, na mimi nataka tu nijue, kwa sababu hichi kitu kimekuwa kimenitafuna, kinanitafuna na hata ukimwangalia yule Jackson mwenyewe kwa jicho hivi, kuna baadhi ya vitu kabisa hafanani na mimi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.